Karibu sana Uhondo TV ili uweze kupata habari mbalimbali. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Miongoni mwa wakuu wa wilaya mashupavu nchini Tanzania, mojawapo ni Jokate Mwegelo ambaye ni mkuu wa wilaya ya Kisarawe. Leo ametujuza, amesema wakina mama wa kijiji cha Meneromango wamesema sasa hivi video wanaangalia hapa hapa kijijini, sio lazima kwenda mjini. Wazaramo wanasema ni bukwa bukwa kwa sasa. Tangia kuanzishwa kwa wilaya ya Kisarawe mpaka mwaka 2015 vijiji 8 tu vilikuwa na umeme, ila mpaka sasa mwaka 2020 ndani ya miaka minne tu vijiji 43 vimefikiwa na huduma ya nishati ya umeme kupitia miradi ya REA, na mpaka mwezi wa 6 tutabakiza vijiji 13. Kufika mwaka 2021 TANESCO amejipanga kukamilisha vijiji vyote. Hii ni historia nyingine inaandikwa Kisarawe chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya 5 ya Dr. John Pombe Magufuli. Kipekee ni mshukuru naibu waziri wa nishati Mheshimiwa Subira Mgalu kwa kufika Kisarawe leo na kuzindua ofisi yetu ndogo ya TANESCO. Lengo ni kusogeza huduma za umeme karibu na wananchi, hasa ukizingatia changamoto kubwa ya miundombinu na umbali kwenye wilaya yetu na hali duni ya kipato ya wananchi wengi wa Kisarawe. Kusafiri kuja mjini kupata huduma ilikuwa ni changamoto na adha kubwa. Mkuu wa wilaya ya Kisarawe Jokate Mwegelo ameweza kutujuza kupitia ukurasa wake wa Instagram.
Mama we. Ilonga vino.
Ehe.
Sambi atuchola mbali, mai tuchole mwani ndo tukalole video. Sambi video tolola baha ukae.
Mhm. Ehe. Sasa hivi
Baha ukae tolola video.
bukwa bukwa Magufuli oye!
Bukwa. Mbuli. Oe.
Sasa lakini hawataelewa, inabidi watafsiri.
Sasa hivi video hatuendi mjini, tunaangalia hapa hapa kwetu. Video mpaka nende mjini leo.
Mhm. Mhm.
Sasa hivi bukwa umeme kila nyumba.
Mhm.
Ukiona hivyo mwenzangu mimi akiniaka.
Mhm. Mhm.
Video vipo tu.
Mhm.
Hadi uende mjini ukakae, ukifika ndio kwa pale tukuwekea picha gani?
Mm.
Niwekeni CD ya kupigana vita. Sasa hivi vita hapa hapa tunaona.
Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa habari mbalimbali. Usiache kusubscribe, like, komenti na kushare.